RJ the DJ awote. E bwana, unaweza kusema hivyo kwa sababu RJ bwana ni mmoja kati ya watu ambao wapo karibu sana na Wasafi, lakini pia ukiondoa tu kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wapo karibu na Wasafi, lakini pia RJ the DJ ni mmoja kati ya watu ambao ni brothers kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimfanya RJ the DJ ama tunaweza kumuita Romy Jons awe mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata deals pale Wasafi, na ni mmoja kati ya watu ambao wapo katika kusimamia ile miziki yote pale Wasafi Media, nikimaanisha Wasafi FM, lakini pia Wasafi TV. So bwana RJ the DJ ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakimfunza mdogo wake Diamond Platnumz the way ambavyo Diamond ni kama vile amekuwa haelewi the way ambavyo yeye amekuwa akiishi katika mahusiano yake. Lakini pia RJ the DJ ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakibalansi sana katika mashemeji zake. Tumeona kwa Zari angeweza kukomenti, lakini pia kwa Tanasha Donna Oketch pia angeweza kukomenti, na kitu hiko hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikimfanya RJ the DJ aweze kuonekana kwamba yeye. So bwana, tumekuwa tukiona kweli Diamond Platnumz amekuwa haeleweki katika mahusiano yake, lakini pia Diamond Platnumz amekuwa akiendelea kufunzwa, lakini pia akiendelea kujifunza kutokana na watu ambao yeye amekuwa akifanya nao kazi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama vile hana mshauri ambaye angeweza kumshauri kitu gani angeweza kufanya katika mapenzi. So kitu hicho hapo nimeweza kukuambia kwa sababu RJ the DJ ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kumkosha Diamond Platnumz baada ya RJ the DJ kuweza kuposti picha akiwa na bebi wake, lakini pia kusema kwamba furaha yangu ni yeye kuwa na furaha, halafu akaweza kuweka lafu. Lakini pia Diamond Platnumz akaweza kukubaliana na hilo kwamba ili wewe mwanaume uwe na furaha, basi inabidi pia na mpenzi wako awe na furaha. Basi Diamond Platnumz Simba aliweza akakomenti na kusema wote, akimaanisha kwamba amekubaliana na kauli ambayo ameweza kusema RJ the DJ. So Diamond Platnumz ni kama vile kauli hiyo hapo pia ameweza kuitekeleza, kwa sababu Diamond ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi anaonekana kutokuwa na tofauti yoyote na msichana yoyote ama na baby mama yoyote ambaye yeye amekwisha kuzaa naye, bali Diamond Platnumz kwa sasa hivi anaonekana akiwa yupo clear na baby mama yoyote ambaye alikuwa na tofauti naye, si kwa Hamisa Mobetto, lakini pia si kwa Zari the Boss Lady, lakini pia si kwa Tanasha Donna Oketch. Wote wamekuwa wakipata zile haki sawa, lakini pia wamekuwa akibalansi sana hata katika posting. Tumeona pia mmoja kati ya Dylan, mtoto Hamisa Mobetto, amekuwa kati ya mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakiwa tofauti tofauti sana, lakini pia akionekana kama vile amekuwa hapendwi sana na Diamond Platnumz, lakini tumeona kabisa ameweza pia kupostiwa, lakini pia ameweza kwenda katika maisha yale pale ya Diamond Platnumz. So unaweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni kama vile anataka wapenzi wake wote wawe na furaha ili na yeye aweze kuwa na furaha, kwa sababu wapenzi wake wakiwa na furaha basi hata watoto wake pia wangeweza kuwa na furaha, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz Simba. RJ the DJ awote. E bwana, unaweza kusema hivyo kwa sababu RJ bwana ni mmoja kati ya watu ambao wapo karibu sana na Wasafi, lakini pia ukiondoa tu kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wapo karibu na Wasafi, lakini pia RJ the DJ ni mmoja kati ya watu ambao ni brothers kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimfanya RJ the DJ ama tunaweza kumuita Romy Jons awe mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata deals pale Wasafi, na ni mmoja kati ya watu ambao wapo katika kusimamia ile miziki yote pale Wasafi Media, nikimaanisha Wasafi FM, lakini pia Wasafi TV. So bwana RJ the DJ Ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakimfunza mdogo wake Diamond Platnumz the way ambavyo Diamond ni kama vile amekuwa haelewi the way ambavyo yeye amekuwa akiishi katika mahusiano yake. Lakini pia RJ the DJ ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakibalance sana katika mashemeji zake. Tumeona kwa Zari angeweza kucomment, lakini pia kwa Tanasha Donna Oketch pia angeweza kucomment, na kitu hiko hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikimfanya RJ the DJ aweze kuonekana kwamba yeye. So bwana, tumekuwa tukiona kweli Diamond Platnumz amekuwa haeleweki katika mahusiano yake, lakini pia Diamond Platnumz amekuwa akiendelea kufunzwa, lakini pia akiendelea kujifunza kutokana na watu ambao yeye amekuwa akifanya nao kazi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama vile hana mshauri ambaye angeweza kumshauri kitu gani angeweza kufanya katika mapenzi. So kitu hicho hapo nimeweza kukuambia kwa sababu RJ the DJ ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kumkosha Diamond Platnumz baada ya RJ the DJ kuweza kuposti picha akiwa na bebi wake, lakini pia kusema kwamba furaha yangu ni yeye kuwa na furaha, alafu akaweza kuweka lafu. Lakini pia Diamond Platnumz akaweza kukubaliana na hilo kwamba ili wewe mwanaume uwe na furaha, basi inabidi pia na mpenzi wako awe na furaha. Basi Diamond Platnumz Simba aliweza akacomment na kusema wote, akimaanisha kwamba amekubaliana na kauli ambayo ameweza kusema RJ the DJ. So Diamond Platnumz ni kama vile kauli hiyo hapo pia ameweza kuitekeleza, kwa sababu Diamond ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi anaonekana kutokuwa na tofauti yoyote na msichana yoyote ama na baby mama yoyote ambaye yeye amekwisha kuzaa naye, bali Diamond Platnumz kwa sasa hivi anaonekana akiwa yupo clear na baby mama yoyote ambaye alikuwa na tofauti naye, si kwa Hamisa Mobetto, lakini pia si kwa Zari the Boss Lady, lakini pia si kwa Tanasha Donna Oketch. Wote wamekuwa wakipata zile haki sawa, lakini pia wamekuwa akibalance sana hata katika posting. Tumeona pia mmoja kati ya Dylan, mtoto Hamisa Mobetto, amekuwa kati ya mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakiwa tofauti tofauti sana, lakini pia akionekana kama vile amekuwa hapendwi sana na Diamond Platnumz, lakini tumeona kabisa ameweza pia kupostiwa, lakini pia ameweza kwenda katika maisha yale pale ya Diamond Platnumz. So unaweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni kama vile anataka wapenzi wake wote wawe na furaha ili na yeye aweze kuwa na furaha, kwa sababu wapenzi wake wakiwa na furaha basi hata watoto wake pia wangeweza kuwa na furaha, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz Simba.